Kaunti ya Nairobi Meja Jenerali Mohamed Badi amewahakikishia wananchi wanaoishi kwenye mitaa ya mabanda kuwa watashuhudia maendeleo kadhaa katika maeneo yao. Aidha, utoaji wa huduma za maji, barabara nzuri pamoja na stima ni miongoni mwa masuala yatakayopewa kipaumbele. Kwa sasa maeneo mengi katika kaunti ya Nairobi yanashuhudia uhaba mkubwa wa maji.
In line with the road network, there will be water piping and to all the Mukurus. Also, in line with those three sections that they are doing, that is the road network, the water pipeline, the sewerage pipeline, we have also electricity that will go hand in hand in order to uplift the normal standards. In the meantime, we also have water bowsers that come daily to supply free water to the residents of all informal sectors, not only Mukuru, but also Mathare, Kibra, Korogocho, any other area where we find the normal mwananchi is suffering because of water, we are supplying free water now.
Kuongelea pande ya chakula imekuwa shida kabisa, vile mama amesema, hatujaona chakula ikigawa hapa Mukuru kwa Reuben. Chakula ililonjiwa KICC, hatujaona hiyo chakula ambayo ni tani 10,000. So tunauliza bwana DC, wapi chakula ya Mukuru? It's now one week, chakula ililonjiwa, na tunauliza mbele ya wananchi, wapi chakula ya watu wa Mukuru ililonjiwa pale KICC, gari zikaenda kwake huko kwa DC office. Ni nini wanangojea? Kama serikali imetupatia support, si kwa tuletea chakula hapa kwa ground?
Na kusema ukweli, tangu uanze kubomoa barabara tumepata changamoto sana. Kama saa hii tuko na uhaba wa maji. Maji mtungi moja ni 20. Hatuna hiyo uwezo wa kulipa mtungi moja 20. Uko na pale watoto wanahitaji kuoga, wanahitaji kuvaa. Sasa unapata hata ukiomba tu maji mtungi moja kwa nyumba haiwezi kumanage, yani haiwezi, hata huwezi fanya nao kila kitu, huwezi oga na huwezi osha vyombo na huwezi pika.